Machi 8 mwaka 2021. Hii leo ni siku ya wanawake duniani. Duniani kote tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Yako mengi sana yanayowahusu wanawake, yanayojadiliwa na yapo mengine yasiyosemeka kuhusu wanawake. Lakini jambo kubwa tunataka kuheshimisha wale wanawake ambao wanastahili hadhi ya kupewa mitano tena kwa namna ambavyo wanapambana katika jamii zao, hasa katika kujikwamua kwenye changamoto tofauti tofauti ambazo zinawakabili. Wapo wanawake ambao wametangulia kwenye mafanikio au wamepiga hatua kidogo au kwa kiasi fulani kwenye jamii zao. Sisi tunataka kuwapa heshima hiyo kwa kutambua mchango wao mkubwa katika jamii yetu na kuwapa heshima ya mitano tena kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Hii leo niko katika barabara ya Mwenge Moroko. Hapa nimekutana na mwanamke miongoni mwa wanawake wachache kabisa ambao yeye amejitolea kufanya kazi hii katika ujenzi wa barabara hii. Tutazungumza naye, yeye atatusimulia au atatueleza kwa kifupi historia ya kazi yake. Kwa nini kachagua kufanya kazi hii? Nini changamoto yake? Lakini kipi anakitarajia baada ya kufanya kazi hii? Tuzungumze naye hapa rafiki yangu. Mambo?
Poa, mimi mzima.
Mzima? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace.
Grace, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Gongo la Mboto.
Nimetoka barabara hii ya Mwenge mpaka hapa. Wewe ndo mwanamke wa kwanza nimekutana nayo. Ili eneo mnao wanawake mpo idadi kiasi gani mnaofanya kazi hapa?
Tupo lakini sio wengi sana, tuko wanawake watatu.
Kwa nini?
Ndo tuliopo, ndo tuliochagua kutafuta kazi hii.
Mimi natamani kutushare na watazamaji wetu historia. Kwa nini ulichagua kufanya kazi hii? Ilikuwaje?
Nilichagua kufanya kazi hii kwa sababu najua itanipa kipato. Sichagui kazi, mradi iwe na pesa ambayo inanilipa, ni pesa halali ya kuendeleza maisha yangu. Sichagui kazi yoyote.
Na katika ufanyaji kazi wako, labda unajua kila kitu kina changamoto zake. Umeshawahi kukutana na changamoto ambazo zinatokana na uwanawake wako na hii kazi?
Hapana. Ipo kwenye uongozaji wa magari. Unakuta yani mtu akisimama, ukisimama na bendera zako hizi hapa, mtu anakuangalia anaona kama ni kituko fulani. Lakini mimi nipo kazini ambao wanajali huo wana tena mtu anakupa saluti. Unaona, lakini kuna wengine changamoto hizo ni za kawaida na hata mitaani tunakutana nazo, lakini mimi hazinivunji moyo.
Na una familia?
Na familia.
Familia yako inachukuliaje kazi unayoifanya?
Hapana, inafurahia kwa sababu wanakuja wanajua nafanya kazi gani. Na wanakuja jioni, kama mwenzangu anakuja jioni ananichukua, anajua niko mazingira yapi, narudi hapa nimeulamba asubuhi, jioni nabadilisha, anajua niko vipi. Lakini ajali kwa sababu tunatafuta pesa.
Kuna mtazamo kwenye jamii zetu kwamba kuna kazi za mwanamke na kazi za mwanaume. Kuna vitu ambavyo mwanamke hawezi kuvifanya ni vya mwanaume. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema huo ndio mfumo dume wenyewe. Kwako hii ikoje?
Mi naona ni fikra potofu kwa sababu kazi yoyote ambayo unajiona kwamba wewe unaweza kufanya, labda kitu ambacho kama ni kompyuta hujawahi kusomea hapo utaweza kufanya. Lakini kazi hizi za mikono za kutumia nguvu zako na akili zako, hakuna kazi ya mwanamume wala mwanamke.
Kila mtu ana mfano wake, ana mwanamke ambaye anamtazama anasema huyu mwanamke anastahili heshima, na sisi kwetu tukaamua kuwapa heshima wanawake wanaostahili hadhi ya mitano tena. Kwako wewe nani ambaye kwako anastahili kupewa heshima hii ya mitano tena?
Najipa mwenyewe.
Kwa nini unastahili mitano tena?
Najipa mwenyewe kwa sababu nimedhubutu. Nikiangalia mfano hapa, ukitoka huku mradi huku unakoanzia, wanaume wako wengi sana, lakini wanawake tuko wachache sana. Sasa kwa hiyo mimi najipongeza kwanza mimi mwenyewe, hizo tano nazipa mwenyewe, najipa mwenyewe, alafu wanafuatia wanawake wenzangu watatu wawili ambao wako nyuma yangu.
Na matarajio yako sasa kwenye hii kazi, unatarajia labda utaifanya hii kazi tu au una ndoto gani sasa ambayo unataka kuitimiza?
Hapana, hii kazi lengo langu ni kwamba nataka kujiajiri. Nina malengo yangu ni kukusanya kiasi changu cha pesa niweze kuingia kwenye biashara zangu.
Sisi basi kwa sababu yeye kajipa mitano tena tu.
Mitano tena.
Katika mradi huu huu wa barabara ya Mwenge mpaka Moroko pia nimebahatika kukutana na mwanamke mwingine ambaye naye amethubutu kuja kutafuta ajira baada tu ya kuona fursa, naye akasema awe miongoni mwa watu ambao watafanya kazi hii. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jackie.
Jackie, kwa nini uko hapa?
Nimeamua kujishughulisha. Yeah, nimeamua kujishughulisha kupata kipato.
Kwa kazi hii unayoifanya hapa, sisi hatufahamu wewe hapo hasa wewe unafanya kitu gani?
Safety.
Unafanya kazi gani?
Safety.
Safety kwa anayetutazama kama hafahamu kwa lugha nyepesi ni nini?
Yaani kwa lugha ni mtu yule, yani ni mtu wa usalama, I mean.
Usalama. Hivi kwenye kazi yako imeshawahi kutokea changamoto yoyote ambayo ilihusianishwa na wewe kuwa mwanamke kwenye hii kazi?
Changamoto zipo kwa watu wa barabarani hivyo wanaopita, unaona hivyo.
Unafanyaje sasa kwa mfano?
Nachukulia easy.
Kwa kuna wakati labda unaweza ukasimamisha gari na lisisimame.
Yeah.
Na wewe katika kufanya kazi yako kuna siku umeshawahi kusema unatamani kuacha kazi kwa sababu watu wamekudharau kwa sababu wewe ni mwanamke?
Hapana. Hapana, hapana.
Na watu wote tunakuwaga tuna ndoto. Wewe kwenye maisha yako hii ilikuwa ni kazi ya ndoto au ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye kazi hii?
Hamna, sio kwamba ni kazi yangu ya ndoto, hapana. Yeah. Kazi ngumu sasa hivi. Yeah.
Na katika utendaji wako sasa unategemea labda baada ya miaka 5 au mbele unatarajia kufanya nini
Kufanya kitu kikubwa katika maisha yangu.
katika maisha yako? Sasa sisi tuna kampeni yetu inasema mwanamke wa mitano tena, kwamba mwanamke ambaye anaheshimishwa kwa sababu ya kazi ambazo anazifanya. Wewe nikupa nafasi ya kumtaja mwanamke ambaye unaona huyu anastahili hadhi ya kupewa mitano tena. Kwako ni nani? Ina maana hata wewe mwenyewe hujipi.
Mimi mwenyewe
Kwa nini wewe?
najikubali.
Haya, asante. Labda kama kuna mtu mwingine unataka kumpa shout out, labda unafanya naye kazi au umeshawahi kumuona kazi zake, jitihada zake, kwamba unaona huyu anapambana. Nani?
Kwa nje.
Nje ya nchi, ndani ya nchi, ujasiriamali, kokote.
Nampenda Shishi anavyojituma.
Shishi Food.
Yeah.
Kwa zile harakati zako wewe zinakufurahisha.
Yeah.
Basi mwanamke wa mitano tena.
Wanawake
Mitano tena.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, huyu ni mwanamke, ni miongoni mwa wanawake wachache ambaye amethubutu kufanya kazi. Hamna kazi ya mwanamke tu au kazi ya mwanaume tu, kwamba zote tunaweza kuzifanya sote kwa pamoja. Na hii ni katika kutambua mchango mkubwa sana unaofanya na wanawake wenzetu ambao sisi tunawapa heshima ya mitano tena kwa namna ambavyo wanajituma katika kujikwamua katika jamii zao. Mimi naitwa Kisa Daniel, nyuma ya kamera yuko Jimmy. Jimmy, endelea kutazama Global TV Online.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.